Tumepitia mengi sana jamani. Changamoto ni nyingi sana. Anyway, kabla tujakata keki, Auntie Leila tu kidogo kwa ajili ya keki jamani.
Jamani, Shishi ameomba dua kidogo kabla hajakata keki kumshukuru Mungu. Haikuwa rahisi.
Tuombe.
Sawa, thank you.
Patie mic.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa ajili ya siku hii ya leo, kwa ajili ya ndugu yetu Shishi Food. Tumekusanyika pamoja hapa kwa ajili ya hii keki. Tunaomba anapokata ikatupe neema, ikampe neema zaidi yeye kwa ajili ya kutuinua sisi wengine huku nyuma. Tunaomba Mungu tulinde, utupe neema na umpe neema dada yetu. Amen.
Basi Shishi utaikata hiyo keki.
Jamani, tupa shida bana huyu.
Jamani, amegoma kukata keki bila kumuona mumewe.
Jamani.
Kwenye mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke, lakini kwenye ya mwanamke pia kuna mwanaume.
Njoo. Bismillah.
Romi,
Shemeji vipi? Mbona kaa mbali? Njoo sogea hapa karibu na mtu bana.
Eti unakaaje mbaya?
Shem, vipi? Unaendeleaje bana? Hongera, usile keki kama chakula cha jioni. Ni ya sherehe tu kidogo.
hongera sana Zuena, haikuwa rahisi, umepambana.
Mapambano.
Shishi Food is here again. It's the returning of Shishi Food. We celebrate you, we congratulate you. You have made it. Thank you. Well, ladies and gentlemen, MC nimekula kwa niaba yao. Sister Wood, they're right here, anakuja mrembo.
Kwa niaba ya waandishi wa habari mmoja.
Anakuja huyo.
Media nani anatuwakilisha?
Anakuja huyo.
D Mike ndo unakuja? Karibu sana.
Sister huyu anapenda shughuli.
Sister Wood, this way please.
Asanteni. Kwa niaba, njoo mama, pita.
Alikuwa na seti mitambo.
Au achelewe kusema ni pita kidogo pia kula keki.
Sister huyu bana.